Muendelee kuiunga mkono serikali katika kupambana na uhalifu. Kumekuwa kuna vitendo kadhaa vya uhalifu vinatokea hasa kipindi hiki cha uchaguzi kama nilivyosema. Sisi jukumu letu na mimi ombi langu kwenu ni kuwaomba muendelee kuiunga mkono serikali, lakini pia kukemea uchochezi na matamshi yanayoweza kuligawa taifa. Kumekuwa kuna kauli mbalimbali zinatolewa na watu wa makundi mbalimbali, hususan wanasiasa wanatoa kauli za kichochezi, wengine wanatoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakaligawa taifa. Jukumu letu sisi kama viongozi wa dini ni kukemea hizo kauli, lakini kuendelea kuwaunganisha wananchi kuwa moja. Tanzania yetu hii ni moja na tunategemea itadumu miaka yote. Ili iendelee kudumu ni sisi kuendelea kuhubiri amani, watu kuishi kwa umoja, upendo, amani na mshikamano.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika hili limeweza kutuletea chachu mbalimbali ikiwepo kuwaunganisha viongozi wa dini. Wamekuwa wakiunganishwa Waislamu kwa Wakristo na madhehebu mengine, wamekuwa wakikutana kwa pamoja tukijadiliana masuala ya maendeleo kwa pamoja. Maendeleo kwa pamoja bila kubagua huyu Mkristo huyu Muislamu, wote tumekuwa tukiungana kwa pamoja. Mheshimiwa DC, miongoni mwa shughuli ambazo zimefanywa na hili shirika ni pamoja na vikao. Shirika hili limeanza 2023, kwa hiyo limeendesha vikao vyake vya uhamasishaji vya kuwaunganisha dini mbalimbali kuanzia 2023 mpaka 2024. Ndani ya mwaka mzima limekuwa likifanya hivi vikao kwa ajili ya kuwaunganisha. Lakini pia limeweza kutengeneza chombo kinachoitwa Jukwaa la Viongozi wa Madhehebu, ambao jukwaa hili lina wajumbe 6. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukifanya nao kwa karibu na tunawatambua kama halmashauri.
Kanisa la FPCT limesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sheria ya mwaka 1954 kanuni namba 5, na tangu kuanzishwa kwa shirika hili la FPCT tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya kijamii pamoja na huduma za kiroho ambao ninyi viongozi wote wa dini ndio tuliona ipo haja ya kufanya miradi mingine ya kuchochea amani, mshikamano, kuheshimiana, kuwa na uhuru mkubwa wa kuabudu kwa kila mtu bila kujali itikadi zake, na tukaona kwamba tutekeleze mradi huu kwenye mkoa uliopo pembezoni mwa nchi, na tukaona Tunduru ikapata kura nyingi, wilaya Tunduru, na kutekeleza mradi huu. Na dhamira yetu kwenye mradi huu ni kuona kwamba viongozi wa dini wanakuwa mabalozi wazuri katika jamii ya Tunduru katika kutangaza amani katika jamii ya Tunduru, kufundisha jamii kulinda na kuheshimu mali za watu wengine, lakini viongozi wa dini kuheshimiana, kuthaminiana na kutovunjiana heshima au kudharauliana kwenye majukwaa. Kila kiongozi wa dini kuheshimu katiba ya nchi na kujali uhuru wa kuabudu wa watu wengine. Na kwa sasa maeneo ya utekelezaji wa mradi yatakuwa kama ifuatavyo. Moja, lengo kuu la mradi ni kuendelea kuimarisha mshikamano baina ya viongozi wa dini katika kuihudumia jamii. Sisi sote viongozi wa dini, viongozi wa makundi mbalimbali, vijana, wanawake, makundi maalum. Kipindi kijacho pia nadhani tuwe na makundi maalum wakati wa semina, lakini waandishi wa habari, kwa pamoja tukiungana na tukaitangaza Tunduru vizuri, maana yake kutakuwa na maendeleo makubwa na jamii iliyo shikamana kikamilifu. Aidha, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kufikia mwaka 2050 sura ya 3 inatilia mkazo juu ya utawala bora na haki, amani, usalama na utulivu. Tunaamini kwamba haya yote yanawezekana ikiwa viongozi wa dini watadumisha mshikamano, Na kuielimisha jamii kwa pamoja. Kwa mna mchango mkubwa kama viongozi wa dini. Sita la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa linasisitiza amani, haki na taasisi imara. Vile vile lengo namba 17 linasisitiza ushirikiano la Umoja wa Mataifa kufikia 2030 ambao nchi yetu imeridhia na inafanyia kazi mambo haya yote. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kurejea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2020 mpaka 50, liliona umuhimu mkubwa wa kuchochea maendeleo endelevu na kuona haja ya kuendeleza kuimarisha mshikamano wa madhehebu ya dini zote kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tunduru.